Kiafrika kanga itamsaidia majira ya jikoni, kazi za nyumbani, atafunga hizi kanga hizi. Na hapa kuna diaba hili la maji. Kwa hiyo na kuomba ili diaba likakusaidia kutunzia maji, ili beseni kuoshea vyombo.
Amen.
Lakini kuna hizi hotpot zikamsaidia, sometimes wanaume wanachelewa kurudi katika hali ya utafutaji.
Amen.
Kwa hiyo apike chakula atunze kwenye hotpot.
Amen.
Kwa hiyo hizi hotpot tumemnunulia nyeupe kwa sababu mwanamke ni usafi.
Kigelegele mwanamke usafi wewe.
Na kuna huu mfagio tumeumwekea hapa, huu mfagio kwa ajili ya usafi.
Amen.
Jiko kwa ajili ya kupikia.
Amen.
Japo najua kuna jiko la gesi, lakini sometimes mambo yakienda vibaya anatumia jiko la mkaa.
Amen.
Na kuna hii hapa ni kama dustbin fulani ya nguo chafu, itamsaidia kwa ajili ya nguo chafu.
Amen. Amen.
Kuna hii cha kutwangia nani mambo ya viungo.
Amen. Mwanamke mambo ya viungo.
Viungo.
Amen.
Na pia kuna hizi sufuria.
Amen.
Na hii ni mwiko.
Amen.
Manake mwanamke lazima upike, hata ukawa msomi wa chuo kikuu, ukawa usiosoma, lakini kupika ni wajibu.
Amen. Amen.
Asipende kumlisha mwanaume vyakula vya magengeni, hata mahotelini hapana.
Amen. Amen.
Apende kupika na kumpikia mmewe chakula.
Kwa mama ntilia pale jamani, kigelegele kwa hilo.
Kuna hizi chupa za chai, nimempa chupa kubwa na nimempa chupa ndogo.
Amen. Amen.
Hii chupa kubwa akipata wageni, chupa ndogo kama siku wageni hawapo akiwa na mmewe.
Amen.
Kwa hiyo watatumia ile chupa ndogo.
Amen.
Kuna vikombe vya chai.
Amen.
Na pia nimewapa hili godoro likawasaidie pia. Najua mwanamume atanunua, lakini hata ili hata kulalia wageni litawasaidia.
Amina.
Lakini hapa kuna hiki sisi kwetu Wangoni tunaita kigoda.
Kigoda.
Hiki kigoda kwa ajili ya jikoni.
Ndio.
Na hivi vigoda viko viwili. Sasa kigoda kimoja sisi Wangoni tunaikaga bafuni.
Amen.
Sometimes mwanamume kachoka inabidi amkalishe kwenye kigoda.
Unakwenda kumuosha. Piga kelele.
Ila Wangoni.
Wangoni hao.
Kwa hiyo namwelekeza taratibu za
Wasukuma mnaelekezwa somo hilo, Wasukuma na Waha. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke lazima asimame mahali pake.
Amen.
Mapenzi siyo dawa, ni vile mwanamke jinsi utakavyomtreat mwanamume.
Amen. Bariki Goda.
Unamweka kwenye kigoda, anakaa, unamwogesha.
Amen. Mama hapa wapi?
Nimemnunulia sabuni.
Amen.
Hizi sabuni ni sabuni za kuogea hizi.
Tembea. Amen.
Hii ni medicated kwa ajili ya kuua bakteria.
Amen.
Na pia kuna omo, kuna sabuni na kuna mito miwili, kuna blanketi, vitenge na mengineo.
Amen. Amen. Amen.
Majani ya chai kwa ajili ya kupika chai na vitu vingi tu hapa.
Na dawa ya mswaki ipo.
Dawa ya mswaki ipo kwa sababu kupiga mswaki ni muhimu. Mwanamke usafi.
Amen. Amen.
Sio mwanamke anakaa ananuka mdomo, hapana.
Amen. Wangoni hao.
Wangoni.
Wapo.
Na pia nimemfungulia akaunti ya Azania, nimemwekea pesa kidogo na nimempa kadi.
Amina, kigelegele kwa hilo.
Ndio kwa asiyumbe, manake mwanamke ni msaidizi. Sasa msaidizi ndio mtenda kazi mkuu.
Amen.
Manake majukumu mengine mwanamume akiumba, mwanamke inabidi unakava.
Mwanamke unakava. Amen.
Manake wanawake ni jeshi kubwa.
Amina, alafu tunaongoza.
Na pale kwenye vitenge kuna night dress. Ile night dress itamsaidia wakati wa usiku.
Amina.
Asilale na nguo nzito.
Piga kelele. Alale na kamoja kichokozi.
Inapata hizi nguo transparent, yaani nguo ambazo ni nyepesi, zisaidie kuvaa wakati wa usiku, wakati anaenda kupumzika na mpenzi wake.
Ehe. Eh. Jamani amesema mama diwani sio MC Masai.
Hapa kuna glasi za maji na vitu vingine vingi.
Ehe, tuendelee.
Kwa sababu ya muda naomba niishie hapo.